الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: وتسن تحية المسجد وسنة الوضوء وإحياء ما بين العشاءين. لسنة Tahiyyatul Masjid na pia sunna ya kutawadha na kuhuisha ma baina al-ishaaini, muda ule ulio baina ya maghrib na isha. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, tusannu Tahiyyatul Masjid, ni sunna Tahiyyatul Masjid kuamkua msikiti kwa rakaa mbili. Lihadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndio inaitwa Tahiyyatul Masjid. Akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. ويدل لسنة الوضوء حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر: يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام. دليل يا سنة يكتواذا ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bilal inda salati alfajri, wakati wa sala alfajiri, akamwambia ya Bilalu hadithni bi arja amalin amiltahu fil islam, nielezee amali ambayo inatarajiwa zaidi, ulioitarajia zaidi, ulioifanya katika Uislamu. Fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, kwani mimi nilisikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi. Ulifanya amali gani mpaka mimi nikasikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi? Qala ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tahuran fi sa'ati laylin au naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhuri lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin au naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalli. Asema mimi sijafanya amal ambayo inatarajiwa zaidi kwangu isipokuwa mimi sikutawadha udhu wowote fi sa'ati laylin au naharin, katika saa ya usiku au mchana, illa sallaitu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalli, isipokuwa mimi niliswali kwa udhu huo rakaa nilizoandikiwa kuziswali. Kila ninapotawadha usiku au mchana nasali rakaa nilizoandikiwa kuziswali. Ya Bilalu hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, e Bilali, nielezee amali ambayo nitarajiwa zaidi ulioifanya katika Uislamu. Fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, kwani mimi nilisikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi, yani pale alipopandishwa Mtume sallam mbinguni. Qala ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin au naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalli, mimi sikufanya amali yoyote ambao nitarajiwa zaidi kwangu isipokuwa mimi ninapotawadha udhu katika saa ya usiku au mchana nasali ani sallaitu bidhalika at-tuhur, isipokuwa husali kwa udhu huo ma kutiba li an usalli, zilizoandikiwa kwangu kusali. Hii ndiyo sunnatul wudhu, hii ndiyo dalili ya sunnatul wudhu. Kila mtu anapotawadha udhu wakati wowote anasali rakaa mbili, nne, kadha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Wayadullu liihya'i ma baina al-isha'ain hadithu Hudhaifa radhiyallahu anhu, dalili ya kuhuisha muda ule ulio baina ya maghrib na isha ni hadithi ya Hudhaifa, kuhuisha muda ule kwa kufanya ibada. Dalili ya kuhuisha muda ulio baina ya maghrib na isha ni hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, wa fihi fajituhu yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasallaitu ma'ahu al-maghrib, nikaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam nikasali naye maghrib. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema nikaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam nikasali naye maghrib. Falamma qada as-salata qama yusalli, alipomaliza sala ya maghrib akasimama hali ya kusali. Falam yazal yusalli, hakuacha kuendelea kusali hatta salla al-ishaa, mpaka aliposali salatu al-isha. Thumma kharaja, kisha akatoka. Hii ndiyo dalili ya kuhuisha ule muda ulio baina maghrib na isha kwa salawatu hizi nawafil mutlaqa. Alhadith rawahu Ahmad biisnadin hasan, wa rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu, wa rawa Abu Daud fi sunanihi biisnadin sahihin an Anas radhiyallahu anhu fi hadhihi al-aya tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qala kanu yatayaqadhuna ma baina al-maghribi wal-isha'i yusallun. Anas radhiyallahu anhu katika aya hii, tatajafa junubuhum 'anil madaji, mbavu zao zinakaa mbali na vitanda. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuogopa adhabu na hali ya kutarajia rehma zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya tulivyowapa wanavitoa. Qala kanu yatayaqadhuna ma baina al-maghrib wal-isha yusallun, walikuwa hao salaf wakiamshana muda ule wa baina ya maghrib na isha na wakiswali. Kwa hiyo hii ndiyo dalili ya ihya ma baina al-isha'ain, kuhuisha muda ule ulio baina ya maghrib na isha kwa sala na ibada nyingine. Qauluhu wasajdatu tilawa sunnatun muakkada wa laysat biwajiba. Sujudu tilawa, sajdatu tilawa ni sunna yenye kukokotezwa, si lazima. Sujudu tilawa katika al-Mushaf al-Uthmani kuna sehemu zimeandikwa as-sajda, aya fulani zimeandikwa as-sajda, yani usujudu ukifika hapo, iwe katika sala au nje ya sala. Unaposoma Qur'an kuna ayat, baadhi ya aya zimeandikwa pembeni katika masahif as-sajda, hapo ndio inaitwa sijdatu tilawa, sujudi ya kusoma. Nasema Sheikh, wa sijdatu tilawa sunnatun muakkada wa laysat biwajiba, sio lazima. Liqauli Umar radhiyallahu anhu, man sajada faqad asab wa man lam yasjud fala ithma alayhi, mwenye kusujudu amepatia sunna, asiye sujudu hana madhambi. Hiyo ni sujudu tilawa. Man sajada faqad asaba wa man lam yasjud fala ithma alayhi, mwenye kusujudu amepatia sunna na asiye sujudu fala ithma alayhi, hana dhambi. Rawahu Malik fil Muwatta. Wa tusannu lilmustami, pia ni sunna hiyo sijdatu tilawa kwa mwenye kusikiliza. Anayesikiliza qari anasoma, yeye anamsikiliza qari yule, akisujudu qari yule, yule msomaji akisujudu na yeye msikilizaji, ni sunna asujudu. Watusannu lilmustami, na ni sunna sijda hiyo kwa mwenye kusikiliza qiraa. Warakibu yumiu bisujudihi haithu kana wajhuhu, mwenye kupanda kipando chochote na huku anasoma Qur'ani, akifika katika ile sajdatu tilawa, yumiu bisujudi, anaashiria kwa kusujudu kwake, haithu kana wajhuhu, popote unapoelekea uso wake, popote anapoelekea uso wake anaashiria kusujudu, sababu yuko katika kipando chake, mnyama, ndege, farasi, gari. Warakibu yumiu bisujudihi haithu kana wajhuhu, Mwenye kupanda kipando chochote anaashiria kwa kusujudu kwake hiyo sijdatu tilawa popote unapoelekea uso wake. Walmashi yasjudu bil ardi mustaqbila alqibla, mwenye kutembea kwa miguu atasujudu katika ardhi hali ya kuelekea qibla. Kama anatembea huku anasoma Qur'ani, akifika katika aya ya sijdatu tilawa anasujudu katika ardhi mustaqbila alqibla, hali ya kuelekea qibla, sababu hana kizuizi chochote, yeye anatembea kwa miguu. Ni sunna. Wala yasjudu sami'u, na hata sujudu mwenye kusikia. Wala yasjudu sami'u, hata sujudu mwenye kusikia. Lima ruwiya ani sahaba, kwa iliyopokewa kutokana na masahaba. Tofauti baina ya mwenye kusikiza na mwenye kusikia, si ndio? Kuna tofauti baina ya mwenye kusikiliza qiraa na mwenye kusikia. Kwa hiyo mwenye kusikiliza anasujudu ikiwa yule mwenye kusoma atasujudu sijdatu tilawa, lakini mwenye kusikia hasujudu. Waqala Ibn Mas'ud lilqari wa huwa ghulamun usjud fa innaka imamuna. Ibn Mas'ud alimwambia qari, msomaji, wa huwa ghulamun, naye ni mtoto, akamwambia usjud fa anta fa innaka imamuna, sujudu wewe ni imamu wetu. Qala sajadatu tilawa fi alquran 15 sajda. Sijdatu tilawa katika Quran ni 15. Ashrun mujma'un alaiha, 10 ni muttafaqun alaiha, maulama wameafikiana kwamba hizo mtume alisujudu sijdatu tilawa. Wa khamsun mukhtalafun fiha, na tano ni mukhtalafun fiha, maulama wamekhtalifiana sujudu tilawa katika sehemu hizo. Wa hiya thaniyatu fi surati al-hajj, hizo mukhtalafun fiha ni sijda ya pili katika suratul hajj. Wa sajdatu sad, na sajda ya suratu Sad. Wasajadatu thalath fil mufassal, na sijda tatu katika zile qisarul mufassal, zile tiwalul mufassal, sijda tatu zilizo katika zile pia ni mukhtalafun fiha. Kwa hiyo hizi tano ni mukhtalafun fiha na 10 ni mujma'un alaiha. Wasahihu thubutu sujudi fi hadhihi alkhams. Sheikh Al-Abbadi anasema lakini sahihi ni kuthubutu pia sujudu katika hizi tano ambazo ni mukhtalafun fiha. Wa qawlu Umar alladhi dhakarahu ash-shaykh jaa fi sahih al-Bukhari, maneno ya Umar aliyoyataja Sheikh pale aliposemaje Umar radhiyallahu anhu, man sajada faqad asaba wa man lam yasjud fala ithma alayhi. Asema kauli hii dhakarahu Sheikh jaa fi sahih al-Bukhari. Kauli hii aliyoitaja Sheikh imekuja katika sahih al-Bukhari. Fa innahu qaraa suratan fiha sajdatun fasajad. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisoma sura ambayo ina sajdatu tilawa akasujudu. Wa qara'aha marratan ukhra falam yasjud, akaisoma hiyo sura mara nyingine na hakusujudu. Ndipo akasema hivyo. Waqala inda dhalik, akasema hapo, ya ayuhan nas inna namurru bisujudi faman sajada faqad asaba wa man lam yasjud fala ithma alayhi. Sisi tunapitia sujud, mwenye kusujudu amepatia na asiye sujudu fala ithma alayhi, hana dhambi. Kwa hiyo sujudu tilawa mtu anaweza akasoma ndani ya sala, imamu asisujudu, mara nyingine akasujudu. Hata nje ya sala mtu anasoma Qur'ani, ni sunna kusujudu, lakini usiposujudu huna dhambi. Wayasjudu ma'a alqari almustami' liqira'atihi, atasujudu mtu pamoja na msomaji mwenye kusikiliza qiraa chake. Wayasjudu ma'a alqari almustami'u liqira'atihi, atasujudu mwenye kusikiliza pamoja na qari, msomaji anayesikiliza qiraa chake pia atasujudu, ikiwa yule qari atasujudu, yule msomaji akisujudu na anayemsikiliza pia atasujudu. Qala wa huwa almunsitu almusghi lilqiraa, huwa mustami' ni yule mwenye kunyamaza, mwenye kusikiliza ile qiraa. Huyu ndio ambaye ni sunna naye asujudu, akisujudu huyu msomaji. Lakini msomaji asiposujudu, msikilizaji naye hasujudu. Bikhilafi sami, kinyume cha mwenye kusikia.
Wa huwa man laysa kadhalik, mwenye kusikia sio kama huyo aliyenyamaza anasikiliza qiraa. Mwenye kusikia sio kama huyo. Unaweza ukasoma Qur'ani na wewe kule wasoma sura yako na huku kuna msomaji anasoma. Sasa wewe humsikilizi, wasikia tu anasoma na wewe wasoma au wadhakir. Sasa akisujudu huyu, wewe sio sunna kusujudu kwa sababu humsikilizi. Wewe una shughuli zako na wewe unasoma au unaandika. Lakini ukiwa msikiliza yule qari msomaji akisujudu, na wewe ni sunna usujudu. Qala waqad allaqa al-Bukhari fi babi man ra'a anna Allah azza wa jalla lam yujib as-sujuda. Ameweka taaliqa al-Imam al-Bukhari katika mlango man raa anna Allah azza wa jalla lam yujib as-sujuda, mwenye kuona kwamba Allah azza wa jalla hakulazimisha kusujudu sijda hii at-tilawa. Hadha min abwabi sujudi al-Quran atharan an Uthman radhiyallahu anhu. Alialliq athari ya Uthman radhiyallahu anhu faqala waqala Uthman radhiyallahu anhu, hiyo ndio muallaq. Waqala Uthman radhiyallahu anhu innama sajdatu ala man istama'aha, sijda ni kwa aliyesikiliza Qur'ani au qiraa. Innama sajdatu ala man istama'aha, Sijdatu Tilaawa ni kwa aliyesikiliza hicho qiraa. Wa dhakara al-Hafidh fi sharhihi fi al-Fath waslahu inda Abd ar-Razzaq, ametaja al-Hafidh katika sharhi yake fi al-Fath kuiunga hiyo muallaq. Al-hadith al-muallaq ni hiyo ambayo ameangushwa rawi mwanzo wa isnadi hiyo, kwa alafu al-Hafidh akaiunga akamtaja huyo rawi aliangushwa, ndio asema ذكر الحافظ في شرحه في الفتح وصله عند عبد الرزاق وعند ابن أبي شيبة وسعيد بن منصور وقال والطريقان صحيحان، njia mbili hizo zote ni sahihi alizozitaja. Wa atharu ibn Mas'ud allaqahu al-Bukhari, athari hii Ibn Mas'ud ameifanyia muallaq Bukhari fi babi man sajada lisujudi al-qari, katika mlango mwenye kusujudu kwa kusujudu huyo msomaji. Faqala waqala Ibn Mas'ud litamim ibn Hadhlam wa huwa ghulamun faqara alayhi sajda. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimwambia Tamim ibn Hadhlam, na yeye ilikuwa ni mtoto, akasema, akasoma alayhi, akamsomea sajda, suratu sajda. Ndipo Ibn Mas'ud akamwambia usjud usjud fa innaka imamuna fiha, sujudu kwani wewe ni kiongozi wetu katika sijda hiyo. Kwa hiyo kama mtu anamsikiliza qari na qari anasoma na anapita katika ayatu as-sajda hajasujudu, amwambie usjud fa innaka imamuna fiha. وذكر الحافظ في شرحه وصله عند سعيد بن منصور، ametaja al-Hafidh katika sharhi yake kuiunga pia athari hii, kuiunga athari hii Ibn Mas'ud, usjud fa innaka imamuna fiha, ameunga kwa Sa'id ibn Mansur. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika taraifu zake anasema aliulizwa, je, nikisikiliza Qur'ani katika redio au katika simu, nikimsikiliza yule qari akifika kwenye aya ya sajda, je ni sujudu kwa sababu namsikiliza? Sheikh anasema hiyo redio ikisujudu na wewe sujudu. Hamjafahamu? Qauluhu watustahabu sajdatu shukri inda ni'matin dhahiratin amma au amrin yakhussuhu, ni sunna sijdatu shukr, kusujudu kwa kushukuru wakati wa neema ya dhahir, neema ambayo ni dhahir amma iliyoenea, au amrin yahusuhu, au jambo linalomhusu mtu, ni sunna asujudu sijda moja ya kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu idha raa mubtalan fi dinihi au badanihi alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Aseme mtu akimuona mubtalan fi dinihi, mtu ambaye amepewa mtihani katika dini yake au mwili wake, mlemavu au ana maradhi fulani makubwa, Au ni mubtalan fi dinihi, hatekelezi dini yake, aseme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Aseme hivi mtu akimwona mubtalan yoyote, mtu watu enda msikitini, amekaa barazani, ala miraa, hasali, mtu amshukuru Allah, aseme dua hii alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Au alimuona mtu mlemavu pia aseme dua hii, namshukuru na mhimidi Allah ambaye ameniondoshea maradhi haya na ibtilaa hii, mimma ibtalaka bihi, kwa hayo ambayo wewe amekuonja nayo, wafadhalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, na akanifadhilisha kwa wengi katika aliowaumba kunifadhilisha. Si kwamba wamwambia machoni, si kwamba umfuata umwambia hivyo wewe mlemavu, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala. Wasema wewe kwa siri bwana, wamwangalia wasema wewe kwa siri, alafu uenda zako, si kwamba unamfuata pale, oh bwana maradhi ya alhamdulillah alladhi afani. Sio hivyo. Yadullu lisujudi shukri hadithu Abi Bakra radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya sujudu shukri ni hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana idha jaahu amru sururin au yusarru bihi kharra sajida, ilikuwa likimjia jambo la furaha au jambo ambalo hufurahikiwa, kharra sajida, Mtume hushuka hali ya kumsujudia Allah, shakiran lillahi ta'ala, hali ya kumshukuru Allah mtukufu. Jambo lolote ambalo la furaha, jambo lolote la furaha, Mtume alikuwa kharra sajidan shakiran lillahi ta'ala. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan wa fi Sunan Ibn Majah biisnadin sahihin anna Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu lamma taba Allahu alayhi kharra sajida. Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, Allah alipomsamehe, kharra sajidan, alishuka hali ya kusujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ka'b ibn Malik ni katika wale watatu wa ala thalathati alladhina khulifu, wale ambao hawakwenda hawakushiriki katika vita vya Tabuk na hawakuwa na udhuru wowote. Baada ya Mtume na masahaba kurudi katika vita vile, wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, hatukuwa na udhuru wowote, ni ajzi tu ilitushika, lakini tulikuwa tumejitayarisha kwenda kwa jihadi, lakini hatukuwa na udhuru wowote, basi tu hatukushiriki. Ndio Mtume akamwambia, basi nendeni kwanza mpaka ishuke tauba kutoka kwa Allah. Siwezi kutoa adhabu mpaka ishuke kwa tauba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mmefanya makosa. Wengine wanafiki walikwenda kuomba udhuru, oh, sisi tulikuwa kadha, sisi tulikuwa wagonjwa, wanafiki. Lakini wale masahaba watatu, Ka'b ibn Malik wa Murara ibn Rabi' wa Hilal, hao walikwenda kwa Mtume wakamwambia ukweli, sisi hatukuwa na maradhi, hatukuwa wagonjwa, hatukuwa na kazi zozote, tulikuwa tumejitayarisha kwa vita hivi vya jihadi, lakini tu ajzi imetushika mpaka nyinyi mmekwenda mmerudi katika vita, lakini hatukuwa na udhuru. Wakamwambia ukweli. Ndipo Mtume sallam akamwambia, basi nendeni kwanza mpaka itakaposhuka toba yenu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakakatwa, ikawa masahaba hawazungumzi nao, hawasalimii. Wakienda mpaka siku kadha, Mtume akawapelekea mtu akawaambia, hao wake zenu pia warudisheni kwao, isijekuwa sisi tumewakata alafu huko mwastarehe. Hao wake zenu warudisheni kwao, mkae bila wake zenu huko nyumbani. Mmoja katika wao akamfuata Mtume akamwambia, akamtuma mtu, mwambie Mtume kwamba huyu mke, nadhani mke mmoja katika wale watatu, akaenda kwa Mtume akamwambia, huyu mume wangu ni mtu mzima, hawezi lolote, mimi namuhudumia pale nyumbani, nikiondoka atashindwa kufanya lolote pale nyumbani. Mtume akamruhusu huyo kukaa naye, lakini wengine wote wale wawili waliondolewa wake zao, wakarudi kwao, wakabakishwa peke yao nyumbani, adhabu hiyo. Kwa hiyo hakuwa akizungumza na mtu katika masahaba, wala salam wala kalam. Ka'b ibn Malik akasema, nilikuwa ningeenda katika msikiti wa Mtume nikimsalimia Mtume alafu namwangalia, si ameitikia ile salamu yangu au vipi?
Tena amuibaiba kumwangalia pia hamkazii macho, sababu mtume hamwangalii. Mpaka mwisho ndio ikashuka tauba, Mpaka mwisho ikashuka tauba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya siku 50. Ha? Baada ya siku 50 ndio ikashuka toba yao. Kwa hiyo Ka'b bin Malik iliposhuka toba hiyo akasujudu shukran lillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anna Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu lamma taba Allahu alayhi kharra sajida. Wa hadha adh-dhikru 'inda ru'yati al-mubtala jaa fi jami' at-Tirmidhi an Abdullah ibn Umar an Umar wa an Abi Huraira. Dhikri hii wakati wa kumuona huyo mubtala mwenye kupewa mtihani wa maradhi au katika dini yake, hii imekuja katika Sunan Jami' at-Tirmidhi kutokana na Abdullah ibn Umar, kutokana na Umar radhiyallahu anhuma, wa an Abi Huraira, wa fi isnadayhima dha'fun, lakini wayuqawi ba'dhuhuma ba'dha. Katika isnadi mbili za hadithi hizo kuna udhaifu, lakini yuqawi ba'dhuhuma ba'dha, hutilia nguvu baadhi yao kutilia nguvu baadhi nyingine. Wandhur silsilata sahiha lil Albani. Kwa al-Imam al-Albani ameisahihisha hii katika silsila sahiha, kwa sababu hiyo baadhi yao hutilia nguvu baadhi nyingine. Hii fakra ni ndefu.